Katika hadithi ya Ubada bin Samit ambaye ameipokea Imamu Ibn Hibban na Ahmad na Imamu Hakim, na amesema ni hadithun hasan, Imamu Al-Albani rahimahumullahu jamian. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hiyo akitusimulia Ubada bin Samit, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idhmanu li sita min anfusikum adhmanu lakumul janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nipeni dhamana ya kushikamana na mambo sita. Nipeni dhamana kutoka kwenu kwamba mtashikamana na mambo sita. Adhmanu lakumul janna, yoyote atakayeshikamana na hayo sita, mimi namdhamini pepo kwa Allah tabaraka wa taala. Na bila shaka sisi tunaokuja kufanya ibada ya swala na ibada mbalimbali ambazo tunazifanya, malengo yetu na mategemeo yetu makubwa, Allah tabaraka wa taala atulipe pepo. Sasa unataka pepo na unataka dhamana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema shikamana na haya mambo sita. Sasa kwa akili ya kawaida, mambo sita ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam atakudhamini pepo, wewe unafikiri mambo haya yanaweza kuwa mazito au mepesi? Alhasil, mambo haya ni mazito, hasa kwa zama ambazo tulizonazo leo. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usduku idha hadathtum, kuweni wa kweli wa mazungumzo. Jambo la kwanza, unapozungumza jilazimishe uzungumze ukweli. Usduku idha hadathtum, mkizungumza zungumzeni ukweli. Jambo.